Kwingineko, mwavuli wa mashirika ya kiraia na yale ya kutetea haki za kibinadamu ya Linda Ugatuzi umepinga hatua ya mpango wa serikali kufutilia mbali kadi za usajili maalum za huduma namba na kuanzisha mradi sawa na huo wa kuwapa Wakenya nambari mpya za dijitali almaarufu UPI. Mashirika hayo yamelalamika kuwa mradi mpya wa kuwasajili Wakenya utakaogharimu shilingi bilioni 11 ni njama ya ufujaji wa fedha hizo, kwa kuwa kandarasi ya uchapishaji wa kadi hizo mpya imepewa kampuni ya Pakistani, licha ya kuwa mradi wa huduma namba ulifanyika hapa nchini na kuigharimu serikali shilingi milioni 6.5. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa hiyo.
Wakenya wakitarajia kujisajili upya ili kupata nambari spesheli ya dijitali iliyoanzishwa na serikali ya Kenya Kwanza, sawia na ile ya huduma namba ambayo ilizinduliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mwavuli wa mashirika ya kiraia na yale ya kutetea haki za binadamu Walinda Ugatuzi umejitokeza kusimulia kwa nini utafika mbele ya bunge na mahakama kuu kupinga usajili huo.
Huduma namba ni the same na hii wanaita UPI. Jina peke yake ndio tofauti.
Linda Ugatuzi ikisema kuwa kuna njama ya kuwafilisi Wakenya shilingi bilioni 11.2 ambazo serikali imetangaza kutumia kwenye usajili huo kwa jina UPI, tofauti na shilingi bilioni 6.5 zilizotumika na serikali iliyopita kuwasajili Wakenya kwenye huduma namba.
Kwa huduma namba ilikuwa bilioni 6.5. Kwa UPI ni bilioni 11.2. Tofauti ni jina. Kila kitu hii huduma ya serikali imeletwa na serikali ya Kenya Kwanza UPI iko ndani ya huduma namba, hakuna kitu tofauti.
If they are going to put away the Huduma number thing and come up with the UPI, it means Kenyans will not have just lost 11.2 billion. You add the 11.2 billion to what was used by Uhuru Kenyatta, it comes to around 17 billion shillings.
Wakenya wakiuliza maswali, mbona kadi za huduma namba zilichapishwa nchini ilhali usajili huu mpya utafanyika katika taifa la Pakistan baada ya kampuni moja ya taifa hilo kupewa kandarasi hiyo.
Lakini ubaya ni ya kuwa servers za huduma namba ziko Kenya, printers za kuprint huduma card number ziko Kenya, lakini hii inapelekwa wapi? Inapelekwa Pakistan. Je, ninyi mtaweza kuwa na imani na serikali ya Pakistani kushika hayo yote?
Hatua ya kandarasi hiyo kupewa kampuni ya ughaibuni ikiibua hisia kali, Wakenya wakitaka kufahamu walioajiriwa kwenye mradi wa huduma namba wataelekea wapi.
Kuna watu 1,000 ambao wako na ajira na hiyo huduma namba. Au vijana watakosa kazi ambao wanafanya kazi huduma center zote nchi ya Kenya.
Mashirika hayo ya kutetea haki za binadamu yakisema siku ya Jumanne yatafika mbele ya mahakama kuu kupinga mradi huo sawia na kuwasilisha malilio yao bungeni.
Hatuwezi kukubali ya kuwa utumie bilioni 11.2 kufanya kazi ambayo ishafanyika.
Mradi wa huduma namba ulianzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya serikali kutumia mabilioni ya fedha katika usajili ambao haukuwafaa Wakenya. Serikali sasa ya Kenya Kwanza ikisema itaanzisha mradi sawia na huo wa kuwasajili Wakenya kwa jina UPI.
Hatutaki hiyo mambo ya kuweka data yetu wapi? Pakistan. Wafanye vile ilifanya na Uhuru Kenyatta, servers zikawa Kenya, printers zikawa Kenya.
Just as Kenyans have rejected the house levy, we should also rally behind Operations Linda Ugatuzi and say enough is enough.
Hii system ambayo serikali ina introduce ya kureplace Huduma Number, hiyo mambo yote iko kwa hii finance bill. Hiyo ndio maana wamekuja na levies mingi, wameongeza ushuru.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na mradi wa huduma namba uligharimu serikali shilingi